Ndugu zangu, kama mnavyojua, niko kwenye ziara ndani ya mkoa huu, na ndio maana moja ya kazi nilizopangiwa ni kuzindua kampeni hii ya Tutunzane na baadaye niongee nanyi. Kwa maana hiyo sasa nimpongeze sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, Wizara ya Mifugo kwa mpango wenye dhamira njema ya kutunza amani na kuepusha migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Napongeza ari ya viongozi hao kutotaka kuishi kwenye matamko tu, bali kuja na kampeni inayolenga kutoa suluhisho la kudumu. Namshukuru sana Mheshimiwa Judith Nguli, mkuu wa wilaya ya Mvomero, kwa taarifa iliyojitosheleza kuhusu chimbuko la kampeni hii. Lakini natambua kuwa amepata uzoefu mkubwa katika kukabiliana na migogoro baina ya wakulima na wafugaji tangu awe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Liwale. Kwa hiyo kule kumempa uzoefu. Nawapongeza na kuwashukuru wadau wote walioshirikiana na serikali katika kutekeleza mpango huu wa kisayansi katika utatuzi wa migogoro ya watumiaji wa ardhi. Napongeza ubunifu ulioonyeshwa kwenye mradi huu. Natoa rai kwa wadau wa serikali kuonesha ushirikiano na ubunifu kwenye maeneo yao kama ilivyofanyika kwenye mradi huu. Na wakati napata maelezo pale mradi ulipo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliniambia mradi huu unagusa sekta sita: sekta ya mifugo, sekta ya kilimo, sekta ya maliasili na utalii, lakini pia sekta ya maji na sekta nyingine mbili zinagusa kwenye mradi huu. Mradi huu ndugu zangu ni mradi muhimu sana kwetu, hasa maeneo yenye kilimo na ufugaji. Ni mradi ambao unakwenda kuepusha migogoro na kutunza amani kwenye jamii husika. Ni mradi ambao unakwenda kuwezesha ufugaji wa kisasa unaotumia eneo dogo zaidi na kuongeza uhakika wa malisho na maji katika kipindi cha kiangazi. Ni mradi unaokwenda kuwezesha wakulima kuongeza tija katika uzalishaji. Ni mradi unaokwenda kuongeza wakulima na wafugaji, kuongezea wigo wa kupata mtaji au kukopesheka kupitia ardhi yenye hati, kwa sababu Wizara ya Ardhi nayo ni sehemu ya mradi huu, nao wanahakikisha wanatoa hati kwa wale wakulima au wafugaji. Lakini pia ni mradi ambao unakwenda kutunza mazingira na kuepusha athari za uharibifu wa mazingira ikiwemo kukauka kwa vyanzo vya maji unaoathiri wakulima na wafugaji. Sasa ukiangalia faida za mradi huu, tunaweza kusema kwamba wakulima na wafugaji ni kama watoto waliozaliwa ndani ya familia moja, wanategemeana. Huwezi kuweka mkulima mbali, mfugaji mbali, wanategemeana. Wanategemeana ndani ya jamii, wanategemeana kwenye kazi zao. Wafugaji wanawategemea wakulima kwa chakula, vivyo hivyo wakulima wanawategemea wafugaji kwa vitoweo. Lakini pia maisha ni kutegemeana. Lakini faida nyingine ni kwamba tunakuwa na nguvu kazi zaidi kama nchi, au nguvu zaidi kama nchi tukiwa pamoja. Migogoro miongoni mwetu inaweza kuleta machafuko na kutudhoofisha. Na hapa kwa heshima ya mradi huu, kuwa mkuu wa wilaya, naomba niletee wafugaji wawili na wakulima wawili hapa mbele. Wafugaji wawili, wakulima wawili. Wafugaji wawili, wakulima wawili. Wakati nipo kwenye kituo cha mradi pale, nilikutana na wafugaji walioendelea sana. Wafugaji ambao ndio watakuwa walimu kwa wenzao jinsi ya kubadilika na kufanya wote waishi pamoja. Wasimame hapo kwenye kijani hapo.
Wafugaji wawili. Sasa mfugaji mmoja, mkulima mmoja. Tena mmeniletea wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, peaneni mikono na mseme maugomvi mwisho leo. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Maugomvi mwisho leo, na kwamba sasa wote mnakwenda kubadilika na kuingia kwenye mradi huu. Mlime wanaolima na wafuge wanaofuga, na kwamba tunategemeana. Na wote nyinyi ndio mnaotupa sisi uhai. Mnatupa vitoweo, mnatupa na vyakula. Kwa hiyo hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kuuana. Wote nyinyi ni wanadamu. Asanteni na washukuru sana. Na mkawe mabalozi wa wenzenu kwamba tulipatanishwa na rais pale uwanjani. Sawa ndugu zangu? Haya, asanteni sana. Ashenale, asante.